Lakini akasikitika Sayyidatina Fatima, akasikitika kwenda kwa babake, akamwambia huyu azungumza hivi, nasikia maumivu mimi kwa mamangu. Akamwambia hivi, akawa si mwenda kwenda moja kwa moja kumjibu, umesikia mambo mke wako amesema hivi, si kwenda kumshambulia. Akamwambia wewe basi nenda mwambie nani alompata mtume bikra, nenda mwambie hivyo hivyo, mwambie mamangu peke yake alompata yeye bikra. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakulala na mke yoyote, wa kwanza ni mamangu. Kwa wewe ulikuwa special, na yeye speciality yake alompata mwanzo ni mamangu kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliona machafu yaloenea mji wa Maka na shida ziloenea. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 35, aliendelea miaka 10 takriban kwenye ndoa ya Sayyidatuna Khadija, na alipofika miaka 35 Al-Kaaba ilikuwa imejengwa tena baada ya kupata shida, imejengwa tena kuhakikishwa, kurefushwa, na lile Hajarul Aswad ambalo limetoka peponi. Hajarul Aswad pale watu wanatia kichwa chao, kipande kile ni jiwe lilotoka peponi, laitwa Hajarul Aswad, jiwe nyeusi. Waambiwa lilikuwa nyeupe kama maziwa, lilofanya nyeusi hivyo ni madhambi ya wanadamu. Wanadamu kuingia na kuingia na kuingia mpaka limeitwa Hajarul Aswad, jiwe nyeusi. Sasa kwenye kujengwa Al-Kaaba, kila kabila walitaka wao ile ona na sharafu ile ya kuliweka lile jiwe, kuliregesha pale mahali pake. Mahala pake wakawa wana shida, wanasumbuana na kila kitu. Wakasema atakayeingia sasa msikitini hapa, atakayeingia kuja saa hii ndiye atakuwa mwenye kuamua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 35. Aliingia Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaona hawa wako kwenye shida, wanasumbuana, ni mimi, ni sisi, tutafanya tupate sisi sharaf, eh? Akawaambia wacha tufanyeni hivi, tuweke kitambara kikubwa, tuliweke lile jiwe, kila kabila lishike upande wake, tuliinue hivi. Angalia hikma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasitete. Akamwambia kila mmoja ni kwamba yeye pia ameibeba. Washi wengine ameshika hapa, wengine akashika hapa, wengine akashika pale. Akamwambia likifika pale ni mimi nitaliweka. Pap. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiona lile Hajar al-Aswad alibeba kwa mkono wake, ndiye akawa mwenye kuliweka pale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenye kupenda khalwa, kukaa peke yake. Kabla ya kupewa risala alikwenda kwenye Gharu Hira. Gharu Hira ni jabali, na alikuwa akiingia pale na si mbali na Makka, lakini leo ambiwa utachukua karibu lisaa na ngapi, utapanda ukipanda na jua lote kufika pale. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa pale kufikiria, kuangalia mbingu, huku watu wanamaasi Mwenyezi Mungu, wanafanya zina, wanadhulumiana, wanaabudu masanamu, wanakunywa mapombe, wanafanya machafu yote. Yeye yote haya hakupenda, alikaa mbali kabisa. Alikuwa akienda kule kwenye majabali kufikiria hizi mbingu, kuangalia mambo aliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutafakar. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapo watu walikuwa, zinaa zilikuwa nyingi, na kunywa mapombe na riba ilikuwa ni nyingi sana, na watu walikuwa wakiwaua watoto wao wa kike. Mtu akizaliwa mwanamke, mtoto wa kike alikuwa akimzika hai, kuona aibu kwamba mtoto wa kike atatuletea aibu.
Akimzika hai. Na mengine walikuwa wakiabudu masanamu na mengine na mengine. Na hapo Nabiullah Ibrahim alianzisha dini vizuri, mambo yalikuwa yaenda vizuri, lakini huyu Amr alikwenda nchi Sham, akaona watu wanaabudu masanamu, wanaabudu masanamu kule, akasema na mimi niyabebe nizilete watu niwafundishe pia na sisi hapa Maka tuwe wenye kuabudia Mungu wetu tumuone. Tunaambiwa tuko Mungu na kila kitu tumuone, watu wote wanaabudia. Na yeye akawa huyo Amr ibn Luhai akawa mwenye kuleta masanamu hapo Makka, na watu wakaanza kuabudu masanamu polepole pole. Kila mmoja amependa, wewe una Mungu wako na kila kitu, na mwingine akachukua Mungu wake, na mwingine na mwingine, wakaona mahali pa kutukufu kuwekwa ni juu ya Al-Kaaba. Waambiwa mpaka umefika wakati Al-Kaaba imezingirwa na masanamu 360, 360 miungu. Huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Baada ya hapo mambo kuwa machafu yamekuwa mengi. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa amefika miaka 40 na huenda sana kwenye gharu Hira, mara Saidina Jibril akaja kumteremkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamshika kwa nguvu, kumkumbatia kwa nguvu, akamwambia iqra, soma. Akamwambia ma ana biqari'in. La ajabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa nabiyun ummi. Nabiyun ummi ni mtu hajui kusoma hivi wala kuandika. Kusema kwamba yeye kuandika mwenyewe ama kusoma hivi. Na mwalimu wake ni nani? Ni Saidina Jibril. Si kwamba yeye ati ni mjinga hajui hata kusoma, la, na Qur'ani na hadithi na mambo aliyoleta yeye mpaka leo wanazuoni anajaribu kuya fasiri na bado ni makubwa. Si kwamba ati hajui, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomleta ndio akawa hapo alipofika Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 40, na masanamu yamezidi, haramu zimezidi, zinaa, riba, machafu. Mwenyezi Mungu akataka kuteremsha rahma yake, akasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hakusema li ahlu Makka, watu wa Makka peke yake, dunia mzima. Sasa wewe tumekutumiliza ni rahma, wewe ni rahma. Na yeye alisema innama ana rahmatun muhda, mimi ni rahma nimeletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuwa kutaka kuwalingania, baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Jibril akamwambia iqra, akasema ma ana biqari'in, sijui kusoma. Akamwambia iqra, sijui kusoma, namshika zaidi. Ndio tunaonyeshwa dini ya Kiislamu, kitu cha kwanza kabisa muhimu ni kusoma. Kusoma kabla ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, soma ujue ile ibada. Iqra, nisome nini? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bilqalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Mwanadamu mambo mangapi Mwenyezi Mungu anamfundisha na yeye alikuwa hajui chochote, anakuwa pilot. Siku moja alikuwa hata hawezi kujisaidia maziwa, kujinesha maziwa hawezi, mpaka ile pampers hawezi hata kujifungua, kujisafisha, itakaa pale ikae, atalia alie mpaka saidiwe. Lakini kidogo kidogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa amempa elimu, allama al-insana ma lam ya'lam. Ha? Alafu yule mwanadamu huendelea akaendelea akaendelea akajiona yuko sawa. Sasa kama Firaun atasema ana rabbukumul a'la, sasa yule Mungu mnaomsikia ndio mimi. Subhanallah.
Kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna. Mwanadamu kweli, hata leo ukiangalia mtu akijiona ametosheka, gari mzuri, nyumba mzuri, ana manyumba kadhaa, mabiashara kadhaa, manini kadhaa, huona watu wengine ni kama takataka, pengine kuanza kuwadharau, kuwaita majina, kuwafanya hivi, mfunge huyu, mpige huyu, muue huyu, fanye hivi. Yajiona maskini amesahau kwamba mara ghafla ile taa yake ikizimwa atajiona yuko ndani ya kaburi. Ile taa yako yawaka, wewe umri wako waendelea, ikizimwa mara moja wewe kwa heri, zile pesa zote, ma aghna anni malia halaka anni sultania, ule ukubwa wangu ndio umekuwa sababu kwenda motoni kwangu. Mali yangu leo siwezi kumuhonga yoyote, siwezi nikatumia nikajinunulia mpaka mto, nikilala kule kaburini nikajinunulia na mimi mto, utalala juu ya mchanga. Rumu zako uko moja zina 98 rooms, wewe na 98 rooms sisi, lakini tutakuhakikisha tukikutia pale 3 feet by 6, hicho tu peke yake, na pale tutaona bado ni kubwa pia, tutakuchimbia kando kule lahad, tukutie pale ndani. Mimi na wewe hapo ndio kwetu, tutapelekwa tupende tusipende. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa ile dawa akaja moja kwa moja kwa Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija ambaye alikuwa ni mke wake kwa muda mrefu hapo, akamwambia, mimi nimeona huwa naenda kule kufikiria, kutadabbur na nini, lakini nimeshikwa nikaambiwa iqra, na mimi sijui, naona ni kama shetani, sielewi nani, sijaona mtu kama huyo hata siku moja. Sayyidina Jibril ukubwa wake unaambiwa ana mbawa 600, ukubwa wake na uzuri wake, akazifungua mbili dunia mzima, hata kama ni jua kali litakuwa ni giza, mbili tu peke yake. Alivyokuwa mkubwa malaika Sayyidina Jibril. Na alikwenda kwa mke wake, na hivi ndio takana, ni darsa kubwa kwetu sisi. Ukiwa na shida, kimbia nyumbani, hapo ndipo mahali pa kutulia. Na ule mke iwe ni mahali pa kutulia, upatikane ule utulivu, isiwe pia umetoka kwenye moto waja kwenye moto mkubwa. Ha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, kupata utulivu. Ukienda nyumbani ndio upatikane utulivu, wachemka na nini, ni maji baridi pale, waenda kuburudika. Lakini subhanallah, mara nyingine utaingia utatamani ukwenda nyumbani, yataanza haya, yaanze yale, hichi kufanya kile kufanya, wewe ni hivi, wewe ni vile, kila kitu. Ndio wengi maskini utaona mara usiku ukaa nje mpaka masaa 4 5 wafanye na nini, amgoje yule mwanamke alale. Afadhali nikienda at least amelala na mimi nitaingia asubuhi, nikitoka bado amelala huyo. Hiyo tena huwa ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale hakuna sakina. Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha wa ardaha, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomkimbilia na shida zake, akamwambia tulia, tulia mume wangu, wewe ni mtu ambao washikanisha vizazi, wewe ni mtu ambaye wasaidia madhaifu, watu ambao ni madhaifu, watu ambao wanaonewa, ni mwenye kuwasaidia wewe. Hakika Mwenyezi Mungu hawezi kukutumia shetani akusumbue, wewe ni mtu mzuri. Akampa maneno mazuri ya kumtuliza, akamwambia kuna ibnu ammi yangu Waraka ibn Nawfal ambaye alikuwa anajua dini, akamwambia twende kwake tumweleze, ni mtu kama mwanachuoni tuseme. Akaenda kwake akamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia he, mweleze umeona nini? Akamwambia nimeona hivi na hivi na hivi. Akamwambia dhalika namus, huyo ni Jibril alladhi anzala Allahu ala Musa Huyo ni Jibril ambaye alikuwa akija kwa Nabiullahi Musa na mitumi wengine, na wewe pia ni mtumi, ni alama kwamba wewe pia ni mtumi. Sasa mimi ni mtu mzima, natamani niwe niko siku watu wako watakufukuza wakutoe hapa Maka na mimi nikunusuru. Akasema kwani watanitoa hapa kwetu? Watanitoa? Akamwambia hakuna anayekuja na jambo kama lako isipokuwa huwa watu wapigana na yeye, wamsumbue, wamfanye na kila kitu. Ndio utaona ile hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitokea, wakaamua ama tumue ama tumfunge ama tumalize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama atoke ama tumue ama tumfunge, haya matatu. Alipokuwa ni hivyo Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bas ametulia, akaenda kuendelea na zile ibada zake. Mara tena akamwona imechukua muda kidogo mrefu kupata tena ile wahi. Sayyidina Jibril hakumtembelea kwa muda, ameanza kuhuzunika, ni vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni vipi, mbona huyu wahi siuoni? Ndio alipomwona tena Sayyidina Jibril kwa akaambiwa kuteremshiwa aya, ayyuhal mudaththir qum faandhir, ewe mwenye kujifinika finika. Alikuwa yatetemeka kuogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona muona hivyo na nini, akakimbia kwa mke wake tena, dathiruni dathiruni, zamiluni zamiluni, munifinike munifiche, jifinike. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, ewe mwenye kujifinika finika, qum faandhir, nenda waeleze watu moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza da'wa yake ya la ilaha illa Allah, kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sasa wakasema kwenye suratu Sad aya ya 5, aja'ala al-alihata ilahan wahidan, huyu Muhammad kweli hawa miungu yote haya amewafanya ati kuna Mungu mmoja peke yake. Inna hadha la shay'un ujab, haya ni mambo ya kustaajabika sana, ni mambo ya ajabu sana kwamba ati miungu haya yote yaende kila moja huenda kwa wake umuomba na nini. Na hata moja sahaba mwingine alikuwa na rafiki yake sana ambaye alikuwa na kimungu chake akimwabudu. Huyo aliposilimu kuona huyu mwenzake anafanya ujinga, akaenda akauvunja vunja, akauchukua kupeleka kule kwenye takataka. Alikuja kutoka kazini kutaka kuabudu kile kisanamu chake, mke wake akamwambia, fulani rafiki yako alikuja kukivunja vunja na amekitupa kule. Akaenda kukitafuta mahali kimetupwa, akamwona kile kisanamu kinakojolewa na mbwa. Sema ingekuwa ni Mungu angeweza kujizuia haya. Kweli huyu mimi rafiki yangu ananipenda. Kaambia wewe huna akili wewe kwenda kuabudu kijitu kama hichi. Sema wallahi sasa akili zangu zimeregea. Kama ni kimungu kweli hichi hakingekojolewa mbwa, kingekimbia at least, ama kujizuia ama kufanya. Mimi naona kwamba atanisaidia, hakuweza kujisaidia yeye mwenyewe. Ndio yule pia akasilimu. Sasa hawa alipoleta dini na kalima ya la ilaha illa Allah, wakawa wenye kushangaa, aja'ala al-alihata ilahan wahidan, kweli huyu Muhammad aliyofanya hawa miungu yote kwamba ni Mungu moja? Inna hadha la shay'un ujab, ni mambo ya ajabu haya. Walikataa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye suratul Isra aya ya 81 akasema, waqul, waambie Muhammad, jaa al-haq, haki imekuja, wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa.
Ubatil na masanamu na mambo ya dhulma na manini, siku zake zimeisha. Haki imetoka na uadilifu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya faandhir, simama ukaonye, wapatie onyo watu, waeleze kwamba kuna moto ha? Kuna moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa mwenye kwenda kuita mwanzo kabisa wale familia yake. Faandhara sallallahu alayhi wasallam ashiratahu alaqrabin, akawaanza na wale familia yake, ammi zake, familia yake na wengine. Thumma andhara qaumahu, watu wake wote. Thumma andhara man hawlahum, akaanza ile da'wa yake kuenea. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza polepole kwa siri ile da'wa yake kwenye Darul Arqam, ambayo yajulikana nyumba ilikuwa ya sahaba al-Arqam. Kwake nyumbani walikuwa wakijificha kisiri kumwabudu Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba waliokuwa wakija pale kumsikiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusilimu polepole, kusilimu polepole Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipata matatizo na shida kubwa, hasa kwa wale ammi zake. Abu Lahab ni ammi yake mkubwa, ndugu yake babake. Alikuwa kazi yake akimfuata nyuma, akienda Mtume sallallahu alaihi wasallam siku za watu kuja siku za haji. Haji ilikuwa kutoka zamani, siku za haji akienda kwenye matent kufanya ile dawa, lakini akimfuata nyuma, na watu hawamjui. Watu wewe umetoka Kenya umekwenda kule, watu huwajui wale wako kule. Sasa walikuwa watu wanatoka kwa huku huna huku, wakienda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda kufanya da'wa, kuwaeleza kalima ya la ilaha illa Allah na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya haki. Akawa Abu Lahab mwenye kumfuata nyuma, mwambia huyu kijana wetu alikuwa mwendazimu kutoka mdogo, huyu akili zake si sawa, huyu akili zake kutoka mdogo, uone aleta mambo haya, amewacha dini ya wazazi wake huyu, leo aleta nyinyi mambo haya, usikubali. Akimsumbua kabisa, ya ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Yamekuwa mengi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wale wa kwanza kabisa wenye kuingia kwenye dini, wale wa kwanza kwanza ni Ale Yasir, Ammar ibn Yasir babake na mamake Sumaya na yeye Yasir, wakawa wenye kuingia kwenye dini, lakini walisumbuliwa, wakapigwa mpaka kuuawa. Aliuawa mama, aliuawa baba, na yeye angalia, na walikuwa wakiadhibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hana nguvu hapo, hana jeshi, masahaba wengine yeye ni kidogo sana, na hawa ni wengi, hawezi kufanya chochote. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipita pale kwa ona wanaadhibiwa hivyo, akasema sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, fanyeni subra, nyinyi mtapata pepo. Mtoto angalia masahaba walivyokuwa wameteswa Maka, wewe uko hapo, mamako yuauawa mbele yako, Saidina Yasir, na babako yuauawa hapo hapo, na wakauawa mbele yake sahabiyul jalil, na hawakuweza kufanya chochote. Wengine ambao wakipata maadhabu makali ni kina Saidina Bilal. Saidina Bilal radhiyallahu anhu wa ardah, alhamdulillah, ni fakhri kubwa kwetu, ni Mwafrika kutoka upande wa Ethiopia na wapi, ni mtu wa kwanza muadhinu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alokuwa akimwamsha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipendwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu wa kwanza kupanda juu ya Al-Kaaba.
Juu ya Al-Kaaba kuadhini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura Madina na kuja na jeshi kubwa kuishika ile Makka, tutakuja kueleza huko mbele insha Allah. Akawa akamwambia Saidina Bilal, panda juu ya Al-Kaaba na uadhini. Moja kwenye wale watu wa Maka ambao walikuwa sio Waislamu akasema, nashukuru Mungu, babangu amekufa kabla kuja kuona mambo kama haya. Mambo gani haya? Mwingine akasema, huyu mtume kweli alikosa mtu yoyote kumweka juu ya Al-Kaaba kuadhini kuliko huyu kurabu mweusi hivi. Huyu kurabu apandishwe hapa juu ya Al-Kaaba, huyu alikuwa na madharau. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibadilisha mambo, akawaambia la farqa baina arabiyyin wala a'jamiyyin illa bittaqwa. Mbele ya Mwenyezi Mungu si kwamba wewe Mwarabu ni bora ama wewe si Mwarabu ni wewe bora, la, illa bittaqwa, inna akramakum inda Allahi atqakum. Ndio tukaambiwa aljannatu liman ataa rabbahu walau kana abdan habashiyya, pepo ni ya yule mwenye kumtii Mwenyezi Mungu hata akawa ni mtumwa. Sayyidina Bilal alikuwa amenunuliwa. Walau kana abdan habashiyan wan nar liman asa rabbahu walau kana sayyidan quraishiyan. Na utakwenda motoni hata uwe ammi yake mtume. Ikiwa ni kafiri waenda motoni. Ukawa ni Sayyidina Bilal kutoka Afrika na nini, umenunuliwa wakaletwa pale slavery na nini, baada kwamba yuateswa, kupigwa, kuumizwa. Wewe nenda Saudia leo utaona maajabu, jua lilivyokuwa kali hapo. Ukiona jua kali 25 degrees kule yafika 50 sometimes double. Hapo ukiliona liko kali sana, basi multiply by 2. Saa sita sita jua kali, walikuwa wakimfungua nguo Saidina Bilal, wamweke chini na abandikwe jabali juu yake. Ukufuru, regea kwa nini, mkatae Muhammad. Akasema ahadun ahad, Mwenyezi Mungu ni peke yake, muniue, munimalize, munifanye ahadun ahad. Alionja ile ladha ya iman, ladha ya kalima ya la ilaha illa Allah. Walioingia kwenye dini kina Saidina Hamza baada ya kusumbuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu Saidina Umar ambaye alikuwa ni simba, na Amr ibn Hisham ambaye alikuwa ni kwa jina lingine akiitwa Abu Jahl. Abu Jahl Firauni hadhihi al-umma, Firauni umma wetu ni Abu Jahl. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaona hawa wenye nguvu, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mungu utukuze Uislamu, upe nguvu Uislamu kupitia hawa Umari wawili, ama Saidina Umar ama Saidina Amr ibn Abu Jahl, Amr ibn Hisham, ambaye Saidina Umar akawa ni mwenye kubahatika kupata ile dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya Makureshi kwamba wamepanga kwamba Umar ndiye simba aondoke aende amuue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ammalize Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saidina Umar amebeba yake akaenda, yuenda anapopatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja kwenye masahaba akamwambia, mbona waenda wapi wewe Umar? Akaambia, huyu Muhammad naenda mkomesha mimi leo, naenda kumua. Akaenda akamwambia, lakini kabla ya hapo simanzo uziangalie shida zenu za nyumbani. Huyo ndugu yako wa kike Fatima ni Muislamu, mume wake ni Muislamu, kwa nini wewe kwenda kumwangalia Muhammad mwanzo? Usiangalie shida zako mwanzo zitatue. Ni kweli. Akaenda kwa ndugu yake Fatima, akaona kwamba kweli walikuwa wanasoma Qur'ani, akawatandika kumpiga ndugu yake wa kike, na huku alia akimwambia, je, wanipiga hivi waonaje nalolifanya mimi likiwa ndilo haki, wanifanya hivi wewe? Mpaka akaanza kusikitika, lakini na ameombewa dua na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ewe Mola, kwenye Umari wawili hawa mmoja mlete Uislamu upate nguvu kupitia hawa kina Umar wawili, Amr ibn Hisham ambaye ni Abu Jahl na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wardah. Sasa akamwambia basi nionyeshe sasa hiyo Qur'ani. Akamwambia mpaka uende uoge, huwezi kudara hivi hivi. Akaenda kujisafisha Sayyidina Umar, ndio akasomewa Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Ikaendelea, akaona moyo wake umelainika Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ardah. Walikuwa amebeba upanga kwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku amelainika baada ya kusikia Qur'ani na kupata dua ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio akaenda Darul Arqam kubisha mlango. Kubisha mlango, kumbe kuna simba mwingine kule, Sayyidina Hamza ammu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Masahaba akaanza kubabaika, ni Umar, ni Umar. Manake walikuwa wakijificha pale ile nyumba kufanya mambo yao ya dini polepole pole. Na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Hamza akamwambia mfungulieni, in khairan fa khairan, ikiwa amekuja na khairi tutamkaribisha, ikiwa kuja na shari tutapambana na yeye. Sayyidina Hamza ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe alikuwa ni simba. Akamwambia kama amekuja na shari tutapambana na yeye, ikiwa amekuja na khairi tutamkaribisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam automatically baada ya kumuona Sayyidina Umar kwamba amekuja, akamshika hivi akamwambia, ama ana, wewe Umar, haikufika time wewe pia kuamka haki kuliko kufuatafuata haya masanamu na manini. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Sayyidina Umar akawa ni mwenye kusilimu, na Uislamu ulipata nguvu kupitia Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ardah. Alitoka kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam, makafiri walimpanga wakampa mapanga kwenda kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada muda kidogo akaregea mwanzo, akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi na wao haki nani? Ni sisi. Kwa nini tunajificha? Ambia watu madhaifu sisi kidogo, masahaba ni kidogo, tuangojea mambo hapa, hakuna, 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 twendeni, mwanamume asimame mbele yetu. Masahaba mara ya kwanza ndio wakatoka openly wakaenda kwa Al-Kaaba kumfuata Saidina Umar, na akaenda kuwabishia milango moja, one after the other. Si walikuwa wanangoja news kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwabishia mlango fulani fulani, mimi Umar hapa nimesilimu mimi. Abu Jahal akawa tena na wewe umekwenda. Akaona ni kwamba ameharibikiwa sana kumkosa pia Saidina Umar. Sasa kwenye walioingia mwanzo kabisa alioingia kwenye Uislamu ni Sayyidatuna Khadija, mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokwenda akamweleza, hapo hapo akawa mwenye kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye vijana mwenye kumwamini ni Sayyidina Ali ambaye alikuwa ni kijana mdogo miaka 9-10. Kwenye wanaume alomwamini mwanzo kabisa ni Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Alikwenda Sayyidina Abu Bakr kwenye safari zake akakutana na moja kwenye wanazuoni wa zama hizo, akamwambia, wewe ni Mkureishi? Akamwambia, naam, mimi ni Mkureishi, kabila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni kwenye kabila ya Timi, hiyo kabila ya Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Akamwambia, naam, mimi ni kwenye kabila hiyo. Akamwambia, hebu nifungulie hapa nikuone hapa nyuma. Akamfungua hivi akaona alama, akamwambia, Mtumi atatoka karibu na wewe utakuwa ni mmoja kwenye wafuasi wake, umwamini haraka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakr alipokuja kwenye safari yake akasikia kwamba na yeye kutoka mdogo alikuwa ni rafiki yake sana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alipokuja kwenye ile safari yake kuelezwa mambo hayo yote, akaja akasikia kuna habari mpya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuadai kwamba yeye ni mtume. Akaenda akamwambia Rasulullah, ni kweli kwamba wewe wasema kwamba ni mtume? Na yule alomweleza hayo akamwambia, wewe ni Mkureishi, wewe ni kabila fulani na una alama fulani. Akamwambia naam. Akamwambia basi unisaidie hivi, akitoka yule mtume, mimi mtu mzima sana, sina nafasi ya kunini, kuna mashairi haya mazuri ya kumsifu huyo mtume, ukienda mpatie ni zawadi kutoka kwangu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Sayyidina Abu Bakr baada ya kurudi kwenye safari yake kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Muhammad, ni kweli ati wewe ni mtume, ulipewa utumi? Akamwambia naam, nilipewa, ni mimi ni mtumi, na yule aliyokueleza kwamba atakuja mtumi na akakuuliza maswali, kuna mashairi yangu amekupa, nipe yale mashairi yangu aliyokupa kwamba yeye hawezi kufika, yale pia nipe. Na hakumweleza, hakumwambia chochote, akamwambia na ile zawadi zangu aliyokupa basi nipe. Ndio Sayyidina Abu Bakr hapo hapo akamelt completely, akawa ni mwenye kumwamini Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada hapo, ayuha alahbabu fillah, dini ikaanza kuenea polepole, masahaba wakaanza kuwa wengi polepole mpaka kufika mwaka wa 7 ya kutumilizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulipofika mwaka wa 7 wakawa wameamua. Mwanzo walimapproach Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, wewe ikiwa wafanya haya mambo kwa ajili wataka pesa, tutakupa pesa za kutosha, wachana na hizi shida. Ikiwa wewe wafanya haya mambo ni kama kampeni ya kutaka kuwa mkubwa, basi tutakufanya mkubwa wetu sisi, wacha na mambo haya. Kama ikiwa wewe wataka mwanamke mzuri, tutakuozesha umtakaye, mchague, wacha hizi shida zako hizi. Akaambia sitaki pesa wala mwanamke wala nini, mimi nimekuja kuwatoa kwenye ujinga kuwapeleka kwenye nuru ya la ilaha illa Allah. Nyinyi mwenda motoni, nimekuja kuwapeleka kuwaonyesha njia ya kwenda peponi. Ya ayuhan nas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Kufika mwaka wa 7 wakawa wameamua makafiri, wakaamua waliwatenda masahaba vibaya sana, baada kwamba wanawaua, wanawasumbua na wanazidi kusilimu, wanazidi kusilimu, wanazidi kusilimu. Watu wakaamua sasa la kufanya ni sanctions. Leo wasema ni kama sanctions. Leo ukisikia nchi fulani imefanya mambo fulani fulani, Amerika imemfreeze kitu fulani, imefanyia kitu fulani, hivi huwezi, hichi huwezi, sanctions. Wakawa wenye kukubaliana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tumfanyie sanctions, kwamba yeye hatuoi kwao hawa Waislamu, hatununui kwao chochote, wala hatuwauzii chochote, hatuzungumzi na wao, hatuwauzii chochote. Ukabeba pesa zako ukaenda dukani, mtoto wako yalia ataka maziwa, huuziwi. Umbeba pesa zako waenda kutafuta chakula, huuziwi. Masahaba miaka 3 waliteseka. Mwaka wa 7 mpaka kufika mwaka wa 10 waliteseka. Masahaba wengine asema tulikuwa tukila manyasi mpaka tukikatika katika ndani ya midomo yetu chakula. Sayyidina Bilal asema nikificha vijitu kidogo hapa kumletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakila ngozi za wanyama waliokufa. Miaka 3. Ndugu yangu Muislamu, angalia dini ilivyokufika kwa raha. Kuna wenzako waliteswa, wakateseka, wakasumbuka. Waenda sokoni kununua wewe chakula, huuziwi chochote. Waenda peleka pesa zako, huuziwi. Una bidhaa yako kutaka kuuza, hununuliwi. Huna namna. Watoto watu wa sahaba wakafa, lakini walikuwa na thabati. Hakuna mtu anatoka kwenye dini.
Wana thabat, na wengi walikuwa hawawezi, masahaba wakakosa nguvu taabani, mpaka mwaka wa 10 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoleta nasri yake, ikawa basi imekuwa too much kuadhibu hawa, mpaka wengine ndio wakawa wamesema si sawa tunavyofanya, hawa ni ndugu zetu, hawa ni hivi na hivi. Insha Allah wiki ijao tutakuja kueleza kutoka hapo mwaka wa 10 ndio nasri kubwa na dini kuanza kuenea ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo mwaka wa 10 tutaanza hapo alipokuwa insha Allah Sayyidatina Khadija, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuondoka duniani, aliyokuwa amemlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib akimsimamia na kila kitu, babake Sayyidina Ali alikuwa makafiri hawawezi kumdara wala kumsumbua Mtume, walikuwa akimwogopa Abu Talib. Nje alikuwa na Abu Talib kumsimamia, ndani alikuwa na Sayyidatuna Khadija kumtuliza. Mwaka ukifika huyu amekufa, na baada ya muda kidogo huyu akafa. Ndio ikaitwa Amul Huzn. Huzni zimekuwa nyingi sana kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaanza hapo insha Allah wiki ijao. Tunazo wiki mbili, hazitoshi. Yule shairi alikisema, lau ile bahari ikawa imebadilishwa ikawa ni wino wa kuandikiwa, tukaandika sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mpaka bahari ingekauka na bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ungekuwa waendelea sifa zake. Na kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haitoshi kwa muda mchache, lakini insha Allah tutajaribu kidogo kidogo kuhakikisha ile sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zile shida, ujue Uislamu ulivyokupata wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumalizia, mara moja alikwenda kwenye Al-Kaaba kutaka kusali, alikwenda makafiri wakachukua matumbo ya ngamia yalooza wakamwagia juu ya kichwa chake. Matumbo yalooza hivi, mitumbo mijitumbo hivi ya na madamu na manini, wakamwagia juu ya kichwa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa si sahali. Watu leo waenda alhaji, waenda wafanya ibada zako, husumbuliwi, hufanywi, huteswi. Masahaba walikuwa mtu kuonekana tu yosali akipigwa kutandikwa. Ukienda pale angalia kina Saidina Bilal na wengine na wengine walivyotendwa. Na wewe leo dini alhamdulillah kwa raha bila kusumbuka. Ukienda msikitini hakuna atakusumbua, ukitaka kusoma Qur'ani hakuna kusumbua. Saidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu nyumbani kwake ilikuwa si salama, hawezi kusali mpaka nyumbani kwake. Kusali tu ilikuwa ni shida, mpaka alikuwa anataka kutoroka kwenda nje, kuenda kutoka. Masahaba wengine wakawacha kabisa, wakafanya hijra kwenda upande wa Ethiopia, wakaenda hijratul ula, mara kwanza, hijra ya kwanza wakaenda kina Saidina Uthman binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wengine wakaenda pale, zilivyokuwa shida na maumivu na mapigo na kuuana na nini yalivyokuwa mengi, wakaenda. Insha Allah tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupate kumwelewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuweze kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuweze kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyotukusanyisha hapa, tukusanyishe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil firdausi al-a'la fil janna. Allahumma hdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب نبيك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.